Naongea na watu hapa. Sema maarifa ya rohoni. Tukishaokoka tunakosa maarifa ya rohoni, hatuna maarifa ya kiroho. Jamani, amina. Hebu some kile kitabu cha Warumi 10:2.
Warumi sura ya 10 mstari wa 2. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Wana juhudi nawashuhudia, wana juhudi nyingi katika Mungu. Una juhudi nyingi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Hii ni shida kubwa sana ya watu ambao wako kwenye ufalme huu wa Mungu. Wanajitihada kwa Mungu, kama ni kwaya, kama ni maombi, kama ni nini, shughuli zote za kikanisa, shughuli zote za ufalme wa Mungu, lakini hawana juhudi katika maarifa, si katika maarifa. Yaani wana juhudi nyingi katika kumtafuta Mungu, wana juhudi nyingi katika ufalme wa Mungu, lakini si katika nini? Maarifa. Naomba urudie tena mzee hilo neno. Kwa maana
Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika nini? Maarifa. Kumbuka watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunateseka kwa sababu hatuna maarifa ya kiroho. Unajua watu wa ufalme wa nguvu za giza, wachawi, washirikina, wana maarifa sana ya ulimwengu wao wa roho. Wana maarifa sana ya uchawi na ushirikina. Wanajua namna ya kutafuta ndumba, wachanganye nini, wachanganye nini ili kitokee kitu fulani. Kweli si kweli? Jamani, kweli si kweli? Yaani wako tayari walipe gharama. Ndio maana watu wakienda kwa waganga wa kienyeji wanaambia kalete machozi ya simba. Haya ni maarifa, yaani mtu anafikisha akili, anajua msimba machozi. Sasa anajua machozi huwezi kuyapata. Kuna mtu anaweza kupata machozi ya simba? Eh? Halo, kuna mtu anaweza kupata machozi ya simba? Hamna. Lakini yeye anafikiri katika ulimwengu wa nini? Wa roho wa nguvu za giza, kwamba mtu alete machozi ya simba. Wengine wanasema ukichukua mafuta ya simba ukijipaka utakuwa unatisha kwenye ofisi. Kuna mtu mmoja alikuja nikawa namuombea. Akaniambia, mchungaji, mimi watu wote wakiniona wanatetemeka namna hii mbele yangu. Nikamwambia kwa nini? Anasema nilienda kwa mganga, akaniambia nikanunua mafuta ya simba. Kwa hiyo akanipaka mafuta ya simba kwenye paji la uso na kifuani. Kwa hiyo nasema mimi mchungaji nikifika ofisini nikifanya anasema watu wote mpaka bosi anatetemeka namna hii. Na mtu mwenyewe ana cheo kidogo tu, lakini nakwambia ofisi nzima wafanyakazi wote wanatetemeka mbele yake. Kwa nini? Amepaka mafuta. Haya ni maarifa ya ufalme wa nguvu za giza. Wanaweza wakachukua matunguli wakafanya hichi na kile na kile, japo ni uchafu, wakafunga na mairisi kwenye maarifa yao. Sisi tuliookoka lazima tulisimamia neno la Mungu. Neno la Mungu limejaa maarifa ya kimbingu, limejaa maarifa ya mbinguni. Tukisimamia neno la Mungu tutafanikiwa hakika, tutatoka hakika, tutatoka kwenye mateso hakika. Maarifa ya mtu aliyeokoka hayako kama waganga wa kienyeji, hayana masharti kama waganga wa kienyeji. Maarifa yako kwenye Biblia, maarifa yako kwenye neno la Kristo. Hili neno limejaa maarifa. Jamani, amina. Neno limejaa maarifa. Ukiwa mtu wa maombi, kama mwombaji, lazima uwe na maarifa ndani ya maombi. Walokole hawana maarifa hata kwenye maombi. Unafikiri wana maarifa kwenye maombi? Hapa tukisema tuingie kwenye maombi, kila mtu analia tu. Anasema nimeomba. Kulia sio kuomba. Ng'ombe zako kulia sio kuomba. Na unaweza ukalia ukatoka na matatizo yako vile vile. Sio kama naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Mwambie mwenzako kulia sio kuomba. Yaani wewe shetani akuchape makofi uje ulie madhabahuni, unalia nini? Shetani akikupiga na umtandike kwa jina la Yesu.